Jambo lolote lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha, basi wewe Muislamu hautakiwi ukaingia na ukaenda kujitibia kwa hayo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Anasema fala yajuzu lilmarid an yadhhaba ila alkahina alladhina yad'una ma'rifata almughayyabat, haifai kwa mgonjwa aende kwa kuhani, kwa mganga wa kienyeji ambao watu hawa wanadai kwamba wao wanajua mambo ya siri, mambo ya siri ambayo yaliyofichikana. Watu hawa wanadai kwamba wao wanayafahamu, na inafahamika kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anayejua mambo ya ghaibu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yeyote ambaye anayejua mambo ya ghaibu isipokuwa Allah. Ikiwa mtu atadai kwamba yeye anajua mambo ya ghaibu, mtu huyu anakuwa amekufuru. Na mtu huyu anaenda kwa watu hawa ili aweze kuyatambua na kuyajua maradhi yake. Ilivyokuwa kwamba haifai kwa Muislamu kwenda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kuweza kujua anauma maradhi gani. Maana mtu anajisikia vibaya, anasikia kichwa kinamuuma au tumbo, basi moja kwa moja yeye anaenda kwa kahin. Baada ya hapo akifika pale anamsikiliza kile atakachomwambia kwamba wewe ni 1, 2, 3, 4. Maana yake ni kwamba ikiwa wewe haujamwambia unachoumwa, alafu yeye akakwambia kwamba unaumwa kitu fulani, maana yake anakuwa anadai kwamba yeye anayajua yale ambayo yasiyofahamika. Ndio sasa yeye anakufunulia kwamba wewe kama ulikuwa haujui, basi wewe utakuwa unaumwa hiki na hiki na hiki na hiki. Na inawezekana pia akakutajia aliyekufanyia hivyo. Kama unahangaika tu, lakini jirani yako ndiye ambaye aliyefanya haya, au ndugu yako ndiye ambaye aliyefanya haya, ambayo kupitia haya imeleta mtafaruku mkubwa katika jamii. Watu wakagombana, wengine wakauana. Mtu ameenda kwa kahi akaambiwa kwamba aliyekufanyia hivi ni fulani. Mtu yule anafanya uadui na mwenzake mpaka inafikia hatua wengine wanapotezana kabisa katika dunia. Anasema kama la yajuzu lahu an yusaddiqahum, kama jinsi ambavyo haijuzu kwa Muislamu kuwasadikisha watu hawa kwa yale ambayo wanaoyasema na kuwahabarisha watu. Fa innahum yatakallamuna rajman bilghaib, isipokuwa wao huwa wanazungumza tu kwa kubahatisha, kwa mfano kwamba wao wanajua mambo ya siri, kama ilivyoelezwa katika darsa la jana kwamba kuna mambo ambayo wao wanajua ni katika mambo ambayo tayari Allah ashayaandika yapo. Kwa maana ya kusema utapata hela ndani ya huu mwezi, utapata hela, au miezi miwili ijayo utapata hela. Hili jambo ambalo lipo. Au muda fulani utakuwa hivi, utakuwa vile, anasema tu. Sasa ikitokea ndani ya huu mwezi yametokea yale ambayo aliyoyasema, basi wewe nawe unakubali kwamba fulani ni hatari, yani yale aliyoyasema ndio hayo hayo ambayo yaliyotokea. Au yastahdiruna aljin liyasta'inu bihim ala ma yuridun, au hao watu kazi yao wanawaita majini ili waweze kuwasaidia yale ambayo wao wanayahitaji. Hawa makahin na mashekhe wa kiustadhi, maustadhi hawa wa kiganga hawa wanawatumia mashaitani kwa ajili ya kuwasaidia yale ambayo wao wanaoyataka na kuyakusudia. Haulai hukmuhum al-kufr wad-dalal, wote hawa hukumu yao ni ukafiri na upotevu, kwa sababu watu hawa wanadai kwamba wao wanajua mambo ya ghaibu.
وقد روى مسلم في صحيحه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا فسأله من شيء لم تقبل له صلاة 40 يوما. Amepokea Imam Muslim katika sahihi yake anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ata arrafa, yule ambaye atakayemwendea mpiga ramli, fasalahu an shay, akamuuliza kunako jambo lolote, lam tuqbalu lahu salatun 40 yawma, mtu huyu haitakubaliwa kwake yeye swala siku 40. Kwa atakuwa anaswali, lakini malipo ya ile swala ambayo anayoswali Allah subhanahu wa ta'ala hamlipi mtu huyu siku 40 kwa kumwendea tu mpiga ramli na kumuuliza jambo fulani. Na jambo hili limeenea sana kwa Waislamu kuona kwamba maneno haya ni ya kawaida tu. Sasa siku 40 tu, inawezekana mtu akaa akasema tu siku 40 mbona ni chache, acha niende tu, hizo siku 40 zitapita. Muislamu anazungumza maneno haya bila ya kujua hatari ya yale ambayo anayoyazungumza na bila kujua ukubwa wa haya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Abu Huraira radhi Allah ziwe juu yake anasema, yule ambaye atakayemfuata mpiga ramli au mganga wa kienyeji, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha kwa yale ambayo anayoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, basi mtu huyu atakuwa amekufuru yale ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yale ambayo aliyoteremshiwa Mtume, mtu huyu atakuwa ameyakufuru na kuyapinga. Tunaenda kwa mganga, anamwambia kwamba hayo maradhi ambayo ulionayo aliyesababisha ni mtu fulani, mtu fulani ndiye ambaye aliyesababisha wewe kuwa maradhi haya. Na wewe unasema ni kweli kabisa, hata mimi nilikuwa ninamuhisia sana yule, maana alikuwa akipita uwani kwangu pale alikuwa ananiangalia jicho baya sana. Unasadikisha yale ambayo aliyekwambia mtu huyu, basi tambua wewe utakuwa umekufuru yale ambayo aliyekuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, jambo hili la kwenda kwa watu hawa ambao ni wachawi ni jambo ambalo halifai katika Uislamu, ni jambo baya sana na ni munkari mkubwa, wal khataru aljasim wal awaqibu alwakhima. Sio jambo zuri kwa wewe Muislamu kwenda kwa watu hawa, kwa sababu ni hatari kubwa, lakini jambo hili hatima yake ni mbaya. Ukafa hali ya kuwa upo katika njia hii, tambua kabisa wewe Muislamu utafikia katika mafikio mabaya baada ya kufa kwako. Maana mtu ambaye atakayekufa akiwa katika njia hii, mtu huyu anakuwa amekufa hali ya kuwa ni mshirikina, anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa ni mushrik, Allah subhanahu wa ta'ala amesema mtu huyu hatamsamehe. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida, yule ambaye atakayemshirikisha Allah basi mtu huyu amepotea upotevu wa mbali. Na Allah ameahidi kwamba hawezi kumsamehe mtu ambaye aliyekufa aliyekuwa ni mushrik. Ama sisi ahlu sunna wal jamaa, akida yetu ni kwamba Allah amsamehe yule ambaye aliyekufa aliyekuwa ni mushrik na wala hakutubia. Lakini ama sahibu kabira, mtu ambaye aliyekufa hali ya kuwa anafanya madhambi makubwa lakini alikuwa si mushrik, mtu huyu atakuwa tahta mashiati llah, atakuwa chini ya matashi ya Allah subhanahu wa ta'ala. In shaa adhabahu wa in shaa afwa anhu, Allah akitaka atamwadhibu mtu huyu na akitaka anamsamehe. Wa in adhabahu la yukhalladu fi nnar, na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atamwadhibu mtu huyu basi hatakaa milele katika moto wa Jahannam. Fa na'udhu billahi min dhalik. Sasa yule ambaye aliyekufa alikuwa ni mushrik na hakutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu mauahu nar, mafikio yake ni katika moto wa Jahannam. Wa bi'sal masir, na haya ni mafikio mabaya sana ambayo Waislamu wote wanatakiwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala wasiwe katika watu ambao watakaoingia katika moto wa Jahannam. Katika hadithi hizi mbili tumeona dalili ala kufri al-kahin wasahir, tumeona dalili ya ukafiri wa mganga wa kienyeji na ukafiri wa mchawi. Liannahuma la yatawasalani ila maqsadihima illa bi khidmati aljin, kwa sababu watu hawa ambaye ni kahin na mtu ambaye ni mchawi hawawezi wakafika katika makusudio yao isipokuwa kwa kuwatumia majini. Lakini pia vile vile wa ibadatuhum min duni llah, na kuwaabudia hawa majini kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hawa majini hawa ikiwa wao wanawatumia hawatumii tu hivi hivi, isipokuwa pale kuna vitu ambavyo wananufaishana. Kwa maana yeye anakutekelezea ya kwako, lakini pia wewe unatakiwa utekeleze ya kwake. Kwa hiyo wao wanawatumia majini, lakini pia wanaabudu hawa majini. Wadhalika kufrun billah, na jambo hili ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa shirkun bihi subhanahu, na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe utakuwa ni mtu ambaye umewasadikisha watu hawa, na yule ambaye atakayewasadikisha watu hawa katika madai yao ya kwamba wao wanajua ilmu al-ghaib, mtu huyo atakuwa mfano wao. Maana yake sasa wewe ukiwa ukamsadikisha kahin, ukamsadikisha arraf, ukamsadikisha asahir kwamba watu hawa wanafanya mambo ya kweli, wanawasaidia watu, wanawatoa watu katika matatizo, basi tambua wewe unakuwa mfano wao. Hukumu ambayo inawafikia wao pia inakuhusu na wewe ambaye uliwasadikisha na kuwaunga mkono. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo halitakikani kwa Muislamu kuweza kuyafanya hayo. Waman radiya bidhalik faqad sa'adahum ala batilihim wa kufrihim, na yule ambaye atakayeyaridhia haya ambayo wanaoyafanya, faqad sa'adahum ala batilihim wa kufrihim, kwa hakika mtu huyu atakuwa amewasaidia katika batili yao na ukafiri wao. Kwa maana wewe ukawapelekea pesa, ukatoa muda wako ukawafuata, ukawatia nguvu na ukawaliwaza, Kutokamana na maneno ambayo wao wanaambiwa kwamba wale ambao wanaosema achana nao bwana, nyie pigeni kazi, nyie mnatusaidia sana. Mtu ambaye atakayezungumza maneno haya basi atambue kabisa kwamba mtu huyu anakuwa mfano wa hawa ambao anawatetea. Kama vile ambavyo haifai kwa Muislamu akaenda kwa wao kwa ajili ya kuwauliza baadhi ya mambo. Kama mtu akaenda anauliza kwamba hivi mwanangu ataolewa lini? Mwanangu ataolewa na nani? Mwanangu ataolewa mwaka gani? Tunauliza mambo haya. Au akauliza amma yakunu baina zawjain, yale ambayo yatakayokuwa baina ya wanandoa wawili waliooana pamoja na familia zao, min almahabbati walwafa, kuhusiana na mapenzi na ule ukweli katika mapenzi yao, au aladawati walfiraq, au uadui na kutengana. Yani watu hawa watatengana vipi, watatengana lini? Wa nahwa dhalika, na mfano wa hayo. Lianna hadha min alghaib alladhi la ya'lamuhu illa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu mambo haya ni katika mambo ya ghaibu ambayo hakuna anayeweza kuyajua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kwenda kwa watu hawa na ukawasadikisha yale ambayo wanaoyasema, basi wewe utakuwa mfano wa watu hawa. Watu hawa ni makafiri, na kwenda kwao ni ukafiri na haifai. Na wanaweza wakakaa kwamba wakajua kwamba kila mtu ni kama wao. Kuna baadhi ya watu wanaishi katika miji yao wakawa wanashindwa kujua kwamba yawezekana kuna watu ambao si kama wao. Kwa kuwa yeye ni mganga wa kienyeji, basi anahisi watu wote watakuwa ni waganga. Kama mtu anaenda kwa wachawi, basi anahisi watu wote huwa wanaenda kwa wachawi. Na ndio maana akasema wasemaji, idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununuhu, matendo ya mtu yakiwa ni mabaya, basi na dhana zake zinakuwa ni mbaya. Maana mtu akiwa ni mchawi, basi anahisi watu wote ni wachawi. Mtu akiwa ni mwizi, basi anahisi watu wote ni wezi. Mtu akiwa anaishi maisha yake yeye asubuhi, mchana na jioni anashinda kwa waganga wa kienyeji, hawa wachawi, anahisi kwamba watu wote hawawezi kuishi isipokuwa wataishi kama anavyoishi yeye. Anatakiwa ajue kwamba kuna watu ambao wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna watu ambao wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hawaendi kwa waganga wa kienyeji na wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwakinga na kuwaepusha na masaili haya, kwa sababu ni mambo maovu na machafu. Kufikia hapa Waislamu, jambo kubwa ni kuwahimiza katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumshirikisha Allah ni jambo ambalo limekatazwa katika Qur'ani, lakini pia limekatazwa katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.